Madawa ambazo mtu anaweza akaitwa nayo na haamke,
Na hamuke, atoke kwa kaburi,
atoke kwa kaburi.
Akuje.
Kaburi, eh. Roho ya mtu ambaye amekufa iko na nguvu ya kuvuta. It can attract.
Really?
Roho ya mtu ambaye amekufa.
Really?
Yes. Familiar spirits are higher than monitoring spirit. Ni kwamba familiar spirit, they are transferable. Shetani akikupatia kofia, atahakikisha amekukata shingo ukose mahali pa kuvaa kofia. Akikupatia viatu, atakata miguu yako Ukose pa kuvalia viatu.
ukose pa kuvalia viatu.
There are people hawa, there are people ambao walifail katika familia and sasa they are being used, their spirit. Roho ya watu ambao walifail inatumiwa kukufrustrate ukae maisha yao.
Ish.
Hiyo ni huko. Inaweza ikatumiwa kwa mabaya Ama mazuri.
ama mazuri. So huyu mwenye
But hiyo mazuri ni ya muda. Underline.
For a short while.
Yes. Huyo mwenye maisha yake inaharibiwa akiondoka, next of kin. Kama ilikuwa imetumwa iharibie huyu ndoa na ni dada yako, inakuwa programmed kwa familia yote. The moment imeshamharibia huyu ndoa, akatoka, hiyo spirit inaingia kwa mtu wa karibu na huyu mwenye ametoka.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual world, spiritual things. We take you from this normal world, we take you there through stories and testimonies. Kama uamini life is spiritual, then uko kwa shida. Hatusemi kuhappenia, but ngoja itakuhappenia one day ndio utaelewa why do people say life is spiritual. In our studio today we have this amazing guest, he's a former witch ambaye alikuwa kule and alifanya mambo mengi sana, lakini saizi ameamua kuwafungua macho wakaweze kujua what is happening there, usije ukajipata kwa hali kama ile. But before nimpe nafasi, wacha niseme hivyo kwa Kiswahili, nimpe nafasi mgeni wetu akaweze kutupa ama kutuelezea mambo ambayo anayo. Kuna this sister ambaye ameandika kitabu kizuri sana ambaye anajiita Sister Ann Wambugu. Ann Wambugu ni a lady ambaye anajua uandishi, wacha tuseme hivyo, na kitabu ambacho ametuandikia hapa kinajiita Whispers Beneath the Baobab. Whispers Beneath the Baobab. Hii kitabu inaongelea iko ni deep sana, inaongelea vitu ambazo zinapendwa kwa familia zetu, vitu ambazo tunazifanya chini ya maji. Wanasema chini ya, ama chini ya mabawa. Vijana wanasema chini ya mabawa. Unazifanya lakini unasema hakuna mtu atajua, ama unasema nitafanya na hakuna mtu atani question. But the question is, utahide mpaka when? Maana hakuna siri huwa ifichuki. Not unless ukuwe tu ni wewe umeifanya ukiwa peke yako, ni remain ni wewe, lakini kama umefanya na mwingine, ndugu, hiyo jua tu lazima tu one day itakuja tu. Ndio maana unasikianga siku moja mtu hayuko, alafu nasikia kuna mtu anakuja anasema niko na watoto watatu tumeishi naye miaka 15. Ulimficha, lakini sasa imekuja. Ama unapata watoto umezaa mwingine Kayole, mwingine ako Kiambu, mwingine ako kule Ngong, hautaki wajuane. But one day wata fall in love. Then unakuja unasema I wish ningejua ningewashikanisha mapema, hii inge happen. But ulifanya chini ya maji. Unafanya chini ya maji inakuja kwa mwangaza. So Sister Ann ni mtu ambaye amefanya research na hii kitabu ameandika kwa sababu yenu families, ama kama unataka kuwa na familia, this is your book, buy and read.
Hii hajakuandikia about DCP, sijui UDA, one term, two term, wachana na hizo maneno. Eh? Hii ni ya familia. Hii sio ya siasa. So buy the book, ukitaka kuipata ni rahisi sana, unaipata tu kupitia kwa annwambugu.com ama Nuria Bookshop. For more information call the number on the screen na utapata hii kitabu. Hii kitabu inapatikana Kenya nzima. Nisikie vizuri. Nimbu unauliza KG, Kisii iko, of course iko. So upige simu tu uone kama itakuja kwa mlango kesho. Unafikiwa nao kwanza, unapewa hapo kwenu, hapo kwa duka yenu hapo. Unaambiwa kuna mzigo wako umekuja hapa, ukiangalia ni Whispers Beneath the Baobab imekufikia. So buy the book, nitakuwa of help to you or to your family or to your brother and sister. Na tutakuja tuta stop some things zitakuwa zina happen kwa familia zetu, au sio? So good people, let me now introduce my guest who is ready to share a lot with you. So karibu, subscribe tunapoendelea. But before that, by the way, kuna watu wanasema tunatumia AI. Nimeona hizo comments. KG, stop using AI, use original sound. But sasa wacha nikwambie, sio the question. Hii ndio mimi hutumia. Unasikia? Utasikia hiyo. Hiyo ni microphone. Kama unasikia inafanya ndio hiyo. We don't use AI. What you need to do right now, go to your settings. Maybe you're using a laptop, maybe you are on TV or a phone. Just go and do and set your settings. Choose the language you want to hear. Maybe Swahili or English. Itatani kwa hiyo AI. AI inakuja tu hivyo. Hakuna mtu anaiwekanga. Inakuja tu vua. Ni sasa wewe ufanye settings. I think inajaribu kujitafutia space, but sisi hatujaipea space. So usicomment, please use original. Hii ndio original yenye naongea. Ni AI imeinterrupt. Okay? Si ni hivyo watu wangu? Now, I think tuko pamoja au sio? But nawapenda sana na God bless. Now, karibuni sana ninapomkaribisha mgeni wangu ambaye ni Apostle Akama. Apostle, how are you, sir?
Yes sir. I'm good.
Karibu sana.
God is faithful. Nashukuru sana kuja kuongea na wana KG.
Yes.
Na nitasema kwamba Mungu ni mwema, Mungu amekuwa mwaminifu.
Kabisa. Yes.
Yes.
Karibu sana kwa show.
Asante sana.
Nimefurahia kuja kwako maana wewe kwanza ni former witch.
Yes.
I hope situmii vibaya.
Sio vibaya kabisa.
Na nikisema hivyo nataka watu wajue niko na mtu aina gani. I hope nikisema former ulitoka kabisa ama bado uko kule?
Hapana, mimi huko nilitoka na hata hao saa hizi ni maadui zangu. Yes.
Wanakupiga vita?
Unajua sasa ukitoka kunayo vita. Kunayo vita, lakini nashukuru Mungu maana Mungu amenifunika.
Yes.
Huko nilitoka na nilitoka.
Swali ni before tujiintroduce, hauogopi uende ukapigwa vita na wenzako?
Unajua kuna jambo ambalo niliweza kusikia kwa mwalimu wangu mmoja ambaye aliwahi kusema kwamba kama unaendesha gari unataka kuovertake, ukitoa kichwa toa kabisa. Hii mambo ya kutoa unarudi, unatoa unarudi, you will cause accident.
Urudi. Utapigwa nayo mara moja.
Kwa hivyo saizi mimi siwezi nikarudi kule.
Maybe umewahi mtu akakwambia, ndugu, sasa wewe ulitoka ni sawa. Hakuna vile naweza nionyesha nianze hizo vitu ama niingie.
Kuna wengi sana, kuna wengi ambao wananipigia, hata kuna wale ambao wananiambia kwamba wanilipe ili kwamba wakaweze kuingia kule.
Watu
Kuna wengi. Yes.
So jiintroduce kwa Wakenya wakaweze kujua wale ambao hawakujui. Maana hapa unajuana watu wengi.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Apostle Samuel Akama. Nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Na mimi nilikuwa ni a witch. Ilikuwa ni uchawi ambayo mimi niliingia kule kutafuta usaidizi. Na ndio maana mtu yeyote akinipigia simu aniambie kwamba amewahi kwenda kule, huwa simuhukumu, bali ninamsaidia kuweza kujua vile ambavyo anavyoweza akajinasua kutoka kwenye mitego yale. Maana kuna watu ambao walienda kule kwa sababu ya kutafuta usaidizi. Maybe Walijaribu hospitali, walijaribu huku na kule na haikuwezekana. Mwishowe wakajikuta kwamba wameweza kuenda kule.
The question is, umesema watu wakijaribu kutafuta usaidizi, help.
Yes.
The question is, ukweli kuna help kwa mganga? Maana wewe ulikuwa kule, kuna help?
Kile ambacho kinafanyika ni kwamba kile ambacho unaona ni help ni ya muda, ni help ya For just a while, lakini mwishowe utalipia kwa njia moja au nyingine, utajikuta kwamba unalipia kwenda kwako kwa mganga, kwa sababu katika uganga kuna some rituals ambazo huwa zinafanywa ambayo inakudai wewe after a certain period lazima uwe kwamba unarudi pale.
For a while. Utalipia. What?
And if you don't go back there, mapepo ya pale yataanza kukuandama. Kwa hivyo yeyote ambaye anaenda pale kwa waganga, kuna kitu huwa inafanywa. Kwa mfano, you will do a lot of things, alafu kutakuwa na ile kumwaga damu. So hiyo kumwaga damu huwa inakuwa programmed ya kwamba huyu mtu vile ambavyo amemwaga damu hapa, kila mwaka ukiisha, ama kila miezi 6 ikiisha, ama kila miezi 3 ikiisha, hii damu itakuwa inadai damu ingine. So the person has to come back and sacrifice to the gods again.
Hey.
Haishangi. Na ndio maana mtu akianza kuenda kwa mganga itakuwa tu ni kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga, yani inakuwa ni hakuna ile Yanakudai.
Hayo madhabahu yanakudai.
Hakuna ile ya kumaliziwa mara moja na uende.
Kwa Yesu huwa tunamaliza mara moja.
Na Mungu anatutendea vizuri sana. But huko you have to be going back, you have to be going back. Unaambiwa kwamba leo tufanye hii, leo tufanye hii. Maanake pia ni biashara kwa mpango. Uchawi ni biashara.
So anakufanya kama kitega uchumi.
Yes.
Ukuwe customer wa pale.
Ukuwe customer wa pale. Maanake anahitaji akuone pale, anakuhitaji umwambie mtu mwingine umlete pale. Yes. Kwa hivyo kwa njia pasipo wewe kujua, umeajiriwa pia na mganga.
Eish.
Yes.
Leo tunaongelea vitu tofauti sana.
Ndio.
Juzi we talked about politicians. How you guys used to perform rituals to politicians to win an election. And the things you guys used to do there. But today we are talking about familiar spirits. You told me on the phone that KJ, I want to talk about familiar spirits. Then I said, why not? But because we want to know what is that familiar spirit inamaanisha nini in the dark world. Vile mlikuwa mnafanya, vile mlikuwa mna operate, kwa sababu mimi nasema hiyo ni familiar spirit, lakini we don't know how that thing operates. Sir, take us through.
Asante sana, nashukuru kwa muda huu. Sababu yangu ya kukupigia simu ili kwamba nikaweze kuja nizungumzie funzo hili ni kwa sababu hapo awali pia tulikuwa tumeongelea monitoring spirits na watu wengi ambao wamekuwa saa zingine tunawasiliana na wao, wanaponiambia shida zao, na most of them watakupigia na wakuambie, "Mchungaji, ninahisi ya kwamba niko na monitoring spirit." Lakini katika ile harakati ya kukuambia utagundua ya kwamba this is not monitoring spirit, this is a familiar spirit.
Kwani zinafanana?
Baba, ni kitu mbaya sana ukitibu malaria, ukifikiria uko na malaria na kumbe uko na typhoid.
Mbaya sana.
Na unajua pia kuna zile signs and some Symptoms Unaweza pata ya kwamba because of the signs and symptoms, mtu anaweza fikiria ya kwamba ni typhoid na kumbe sio typhoid, ni ugonjwa mwingine.
Symptoms.
It is until yule mtu ambaye ako na ufahamu kuhusu hayo mambo atakuambia kwamba hata kama unaniambia ni typhoid, hii sio typhoid, hii ni ugonjwa tofauti. Na hiyo ndio maana nimekuja niwasaidie, tusaidiane wale watu ambao wameweza kujifunza kusikia sana kuhusu monitoring spirit. Na ndio maana nimekuja nikaweze kuzungumzia familiar spirit, whereby I believe by the end of this show, by the end of this teaching, kuna watu ambao watasema kumbe mimi haijakuwa kwamba ni monitoring spirit, bali ninasumbuliwa na familiar spirits. Kumbuka hizi vitu zote pamoja, monitoring spirit na familiar spirit, zote zinatumiwa na waganga. Kwa hivyo I have to explain to you kama vile ambavyo niliwaeleza jinsi ambavyo monitoring spirit ilikuwa inafanya kazi. So leo nimekuja ili kwamba pia nikaweze kuongea nasi kuhusu familiar spirit so that you can be able to know wewe uko wapi, uendelee kuomba against monitoring spirit ama pia ama uweze kuomba kuhusu familiar spirits. Zote zinatumiwa na waganga. Sasa nataka kwanza tukaweze kujua kwamba familiar spirit ni nini.
Tuombee kwanza.
Asante. Baba, kwa jina la Yesu, yeyote anayesikia mafunzo haya atasaidika kwenye mafunzo haya, na yeyote ambaye Mungu wa Israeli ataweza kusaidika hapa, naomba kwamba jina lako ndio lipokee utukufu. Mungu wa Israeli, wabadilishe, wainue na waonekanie kupitia kwa haya mafunzo, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Yes.
Yes.
Nashukuru sana.
Yes.
Familiar spirit, ukibadilisha tu kwa direct translation, ni roho inayotambulika.
Oh.
This is a spirit ambayo inatambulika.
Yes.
Kumbuka kwamba niliwaambia vile ambavyo monitoring spirit inafanya kazi. Sasa hapa kwa familiar spirit, kuna vile ambavyo watu walikuwa wanaweza wakaja kwetu na wanakuja kwetu kutafuta msaada. Wengine walikuwa wanakuja kwetu ili kwamba biashara zao zifanye vizuri. Wengine walikuwa wanakuja kwetu ili kwamba wakaweze kupandishwa vyeo. Kuna pia wale ambao walikuwa wanakuja kwetu kwa sababu ya siasa na vitu vingi ambavyo sitavitaja, niviweke kwa ujumla ya kwamba people were coming for needs, wasaidike. Sasa kuna vile ambavyo tulikuwa tunatumia monitoring, tulikuwa tunatumia familiar spirit. So kuna pia watu ambao walikuwa wanakuja na tulikuwa tunatumia the same familiar spirit kuweza kuwaangamiza wengine. So I want to talk about how people use a familiar spirit to better their lives.
Okay. Hey, Better.
Kwanza. To better their lives in quotes. Maana tulianza kwa kusema ya kwamba vitu za shetani Ni za muda.
za muda.
Kwa hivyo acha niweke hivi, thank you so much, ya kwamba vile ambavyo watu wanatumia familiar spirit to better their lives kwa muda. Tuongezee hiyo kwa muda. Yes. Sasa kwa mfano, vile ambavyo nimesema kwamba ni roho ambayo inatambulika. So mtu angeweza kukuja kule kwa uganga na atuambie ya kwamba mimi nataka nikaweze kufanya biashara. Nimejaribu kufanya biashara haisongi. Kwa hivyo nataka ukaweze Kunisaidia. Sasa huyu mtu tungemuuliza swali kwamba wewe, mahali ambapo unatoka, katika ukoo wako, katika familia yenu, je, kuna mtu ambaye aliwahi fanya biashara na hayuko leo? Anatuambia, ama hata hapo kwa soko ambayo uko, kuna mtu ambaye alikuwa anafanya biashara lakini tayari alishakufa, hayuko.
Hayuko.
So na mara nyingi tulikuwa tunatumia mtu wa karibu ambaye alifanikiwa kwa njia hii ama kwa njia lile ambalo wewe unataka.
Yes.
So ukishatuambia ndio, pale kwa ukoo wetu kulikuwa na jamaa alikuwa, in fact is my relative, he or she was my cousin and all that. Sasa tutakuambia kwamba what we are going to do ni kwenda katika kaburi ya huyo mtu. Alafu kwa kaburi ya huyo mtu.
Kaburi tena. Yes.
Tukishaenda kwa kaburi yake, tunaanza kumsummon kwa kaburi usiku.
Kwa kaburi. Mchana usiku.
Tunamsummon kwa kaburi, tunamuita.
Yes. We.
Tukishamuita kama mwana tunamuita, and these things we were doing them at night.
Yes. Okay.
We had some madawa ambazo mtu anaweza akaitwa nayo na haamke,
Na hamuke. Atoke kwa kaburi.
atoke kwa kaburi.
Akuje.
Kaburi, atoke kwa kaburi.
Na akuje.
So akishakuja,
Yes.
I don't know the right language for Kiswahili, lakini is like tunamfanya kwamba awe mpole kwa huyu ambaye anataka kufanya biashara.
Oh.
Alafu akishafanywa hivyo, tunaamuru hiyo soul yake inaingia huyu ambaye anataka kufanya biashara.
Yes. Wa.
Sasa ikishamuingia huyu, sasa huyu atakapokuwa anaenda kufanya biashara sasa si yeye tena.
Yes. Yes.
Kuna vile ambavyo spirit yake imenyamazwa, so imenyamazishwa, sorry.
Yes.
And so is the spirit of that man who was a businessman but alikufa, ndio inafanya kazi ndani ya huyu.
Hey.
Maanake ili kwamba huyu mtu ili kwamba angekuwa afanikiwe vile alikuwa anafanikiwa, alikuwa na akili ya biashara.
Yes. Oh.
So hata akili ya yule aliyeaga, so inamuingia huyu.
Yes.
So huyu anabaki, ikifika kwa biashara, anabaki ni kama tu is just a skeleton.
But spirit ni yule aliyekufa.
But spirit ni ya ule aliyekufa.
Ndio iko ndani yake, ina operate.
So yeah. So anaanza kufanya vitu kama vile ambavyo yule alikuwa anafanya. Kama vile ambavyo yule uke kule alikuwa anajua kuongea na watu, pia yeye hata kama hajui kuongea na watu, lakini maneno yake yanavutia kama ya yule jamaa.
What?
Hiyo, kwa hivyo there are some people who are doing business na wanaendelea vizuri, sio wao,
Yes. Kuna kitu ingine.
kuna kitu ndani yao ndio inafanya, na sio ni roho ya mtu ambaye alikuwa ni wa biashara.
Yes.
This is very different from someone's star, ni tofauti kwa sababu huyu tayari amekufa.
Oh. Yes.
So familiar spirit ni ile mtu ambaye alikuwa anajulikana. So even in politics ilikuwa inafanyika hivyo.
Yes.
Mtu amekuja kwamba anataka awe mwanasiasa mashuhuri katika hiyo eneo.
Yes.
Tunaangalia kwa hii maeneo tangia siasa ilipoanza. Because pia you will come to believe me ya kwamba kuna watu ambao wako na role models wao.
Kabisa.
Atakwambia kwamba mimi role model wangu alikuwa ni fulani na nilikuwa nampenda kwa sababu ya hii na hii na hii, lakini aliaga.
Fulani fulani.
Tunakwambia bas, hapo sasa
Yes.
Huyo mwenye umesema ndio tunaenda kuchukua roho yake. Alafu hiyo soul yake hiyo ikishachukua nafsi, nafsi yake ikishachukuliwa pale, wewe hiyo nafsi inaamuriwa iingie kwako. Kama huyu mtu alikuwa na ushawishi, hiyo ushawishi, maneno yako, vitu zako, unaanza kunini watu, kusawishi watu, watu wanaanza kukukujia. Na hata utarealize ya kwamba at times hata ukiongea, people will be making, they think that they are jokes. I think umewahi sikia watu wakisema ya kwamba is like fulani
Amefufuka.
Fufuka ndani ya nani, usikia vile alikuwa anaongea, sijui Kama nani,
Anaongea kama nani? Hata sauti.
Hata nini zake, ma proverbs zake, jokes zake is like, Hata behavior.
Ni kama tu za nani?
Some of them
Wameanza kutushutua watu, kuna watu wamekufa hapa nje tujui.
Some of them, hata matamshi yao, hata their body language, vile wana explain vitu kabisa, unaona ni wa Ni ule mtu.
Ule mtu.
And some people will say ya kwamba huko ndio tunaenda kwa sababu vile tunaona mambo inaenda, roho ya fulani iko pale. These things are very spiritual.
Eish.
Ni soul ya mtu ambaye aliyekufa, a familiar person in the family. And still pia inaweza ikatumiwa kuumiza watu wengine. The same same familiar spirit.
Hapo nina agree na wewe kwa sababu pole kwa kukatiza. Kuna mtu nimewahi mfanyia hapa interview. Alikuwa mchungaji, ni apostle. But kitambo yeye spirit ya baba yake ndio ilikuwa inamtorment na ndio ilikuwa inamlalisha usiku. Alisema hivyo. Sasa ndio nimeanza kuconnect kwa sababu hata mwishowe alisemanga, aliambiwa kwenye alienda sio baba yake, ni mtu alichukua. Sasa nimeelewa.
Na unajua aswa unaona hawa wanabiashara ambao walikuwa wanatumia hizo vitu, some of them waliambia watoto wao the moment wanakufa, mtoto wake mwenyewe anakuja anasema ya kwamba nataka kile ambacho kilikuwa ndani ya baba yangu haitaenda hivyo. Alafu baba yake mwenye amekufa, roho ya baba yake, hiyo soul, nafsi ya baba yake, tunaiongelesha, tunaiprovoke, inakuja kwa mtoto ili kwamba ile biashara iendelee kusimama vile ambavyo ilikuwa inaendelea.
Isiwahi rudi chini.
So I think, I don't know if this is good English, manake pia sikusoma. So we have the living dead Na wanaishi ndani ya watu kujinufaisha.
Really? So unaweza pata mtu ako hapo nje anakuuzianga vitu kwa duka, kumbe ni watu wawili kwa mmoja.
Ile nini ambaye anatumia, and that is why there are some people that you cannot, hauwezi bishana nao kwa biashara. Ukijaribu wapi, kama sio Mungu, ni Mungu ndiye anaweza kukusaidia, lakini kama sio Mungu, jua ya kwamba hawa wanatumia roho ya mtu aliyekufa.
Aliyekufa.
Kwa nini roho ya mtu aliyekufa? I want to make it very clear.
Okay, sawa. Tunakusikiza.
Roho ya mtu ambaye amekufa iko na nguvu ya kuvuta. It can attract roho ya mtu ambaye amekufa.
Really? Really?
Yes. I can give you a very simple example. Kuna mtu ambaye utasikia ya kwamba for 5 years alikuwa hawezi enda ushago eti hana fare. Kila akipanga kwenda ushago hana fare. Lakini huyu mtu akikufa, gharama ya kumtoa Nairobi mpaka Kisumu is over 100,000, na hiyo pesa inapatikana.
Hata wengine wametolewa US.
Hiyo roho until unapata ya kwamba brother yake ambaye alikuwa ako ng'ambo, alikuwa aongei na yeye, lakini akikufa, unapata kwamba hadi ule mwenye alikuwa hawezi akamtumia 1000 anasafiri, anatoka kule anakuja kwenye matanga kwa sababu amekufa. Roho ya mtu ambaye amekufa inavutia, na tena roho ya mtu ambaye imekufa haina ukabila. Na ndio maana Yes.
Haina ukabila.
So ina maana ya kwamba huyu mtu kabila zote zina, anapotumia hii roho ya huyu aliyekufa, kabila zote zinaweza zikanunua kutoka katika duka lake. Maana hiyo roho haina ukabila. Na ndio maana ukienda kwa mochari utamkuta Mjaluo amewekwa chini na Mkikuyu ameenda juu, amewekwa juu, na hautamsikia Mkikuyu akimwambia Mjaluo ya kwamba una uka omena, songa na huko. So hiyo roho ya mtu ambaye amekufa, number one, inavutia. Number two, ina ushawishi. Ndio maana mtu akikufa utapata kwamba hata kama ni kuchanga, no one will ask you ni kabila gani ndio nimchangie.
Hakuna.
We una bila pale unaweka tu yako, unaenda. And that is why watu wanatumia roho ya watu ambao wamekufa as a familiar spirit katika mambo yao. So na pia hii the same same familiar spirit pia tulikuwa tunaitumia kuharibu maisha ya watu wengine.
Sio tu kwa uzuri pekee.
Hasa hapa ndio sasa kuna kizungumkuti.
Tuende hapo.
Kwa sababu
Tueleze kiundani, hatunanga haraka. Si hapa hatunanga mbio, na alafu usiende mbio sana. Unatupeleka kama gari ya miraa. Hata hao watu wanajua tunanga mbio. Hata nimeona mwingine amecomment hapa kwa video nyingine hapo, tuambie hatunanga haraka. Anajiita @Tikim. @Tikim. Nimekuona kwa video yake ingine tumeweka, sasa ndio maana nakusoma hapo. Leo wewe ndio umepata shout out, alafu kuna mwingine anajiita @HenryKatch. Henry Kach ama Kech, kitu kama hiyo. Tunashukuru sana. Hii ni video yake yenye tuliweka ile ya politicians, ndio ninaona tu imeingia, so najaribu ku shukrani sana.
Nashukuru sana. Sasa hapa kwa sasa kuitumia kutumia familiar spirits kufrustrate maisha ya watu. Tulikuwa tunaangalia ya kwamba huyu mtu ambaye tuna mfrustrate katika ile familia ametoka ama katika nyumba yake kuna mtu ambaye amewahi kufa. Tunasema okay, kuna mtu ambaye amewahi kufa kwa hiyo nyumba. Sasa unajua monitoring spirit, ili kwamba tunapoongea kuhusu monitoring spirit ni kwamba monitoring spirit inaendeanga kuleta information, kucollect data. Lakini huyu mtu ambaye umeishi na yeye tayari anakujua na spirit yake inakujua, unaingia saa ngapi, unakula. So we don't need information. We did not need information when we are using familiar spirit. Nilisema kwamba katika wokovu katika uchawi kuna levels. So familiar spirit inapotumiwa katika uchawi, it is a higher level than wakati ambapo kunatumiwa monitoring spirit. So kwa mfano, you want to kill somebody from that family. What you do, unatafuta mtu ambaye alikufa na hakukuwa na historia mzuri, alikuwa ni muuaji. Sasa roho yake ile ya tutaenda kusummon iingie huyu mtu mwingine ili kwamba huyu mtu akaweze kuuliwa.
I will explain.
Explain. Hey, umeanza kutupoteza kidogo na tulikuwa tunaenda vizuri.
I will explain.
Explain bana. We.
Sasa tunataka ule akufe, si ndio? Sasa Ah,
Usipoint viewers. Point pale.
I'm pointing the studio for example. Sasa utapata ya kwamba roho ya mtu ambaye alikufa kwa hii familia tutaicommand, tutaiamuru iingie mtu mwingine kwa hii familia, aende auwe ule. Physical death, hata kwa kisu. Aya, kuna ingine pia tutaweza sasa ni ule tunataka kumfanya awe muuaji, eh? Tunatafuta roho ya mtu ambaye alikuwa muuaji katika familia, tunaamuru hiyo ndoo that is familiar with the family itaenda imuingie yule, alafu yule pia atakuwa muuaji pia, yeye ataenda auwe. Kama ni mwanamke tunataka tumtoe katika ndoa yake, tutatafuta mtu msichana katika hiyo familia ambaye hakuweza kukaa katika ndoa, ambaye alikuwa kichwa ngumu, pengine hata akakufa akazikwa kwa boma. So tunaenda tunaamuru roho yake inatoka inamuingia yule msichana ambaye tulikuwa tunataka tumharibie ndoa yake. Tabia za yule aliyekufa zinaanza kumanifest kupitia kwa huyu. Kama alikuwa ni kichwa ngumu, huyu anajikuta sasa ameanza kukua kichwa ngumu kwa mume wake, hawaelewani. So it is that spirit
Mumeisukuma kwa hiyo.
of a dead person in the family. So that is why utasikia mama akikwambia ya kwamba mimi my marriage was. And then another thing about familiar spirit ambayo ni very important watu wajue, na ndio maana nikasema kwamba familiar spirits are higher than monitoring spirit, ni kwamba familiar spirit, they are transferable. Kwa mfano, fulani ametumiwa kwa familia ikamtesa, anapokufa huyu mwenye alikuwa amemtumia familiar spirit si lazima aende kwa mganga haraka. Ile roho ambaye alikuwa amemtumia kule inatafutanga next of kin.
Oh. Wacha.
Inatafutanga next of kin. Kwa hivyo kama babako alikuwa ametumiwa familiar spirit, akikufa hiyo roho inatoka na inaingia kwa firstborn. Anaanza kubehave, so it is transferable.
Ni roho mmehamisha.
Sasa unajua Yes.
Mumeisummon nani?
Na imekuwa summoned ya kwamba huyu akienda itaenda kwa huyu. Ndio maana mtu atakuambia ya kwamba my marriage was good, but the moment nilimpoteza tu dada yangu ambaye pia ndoa yake ilikuwa na shida, hapo ndiyo ndoa yangu shida ilianza. Ni kwa sababu alipoenda ile roho ilitoka kwake na ikakuingia wewe.
Kwa sababu imesummoniwa hivyo.
Imesummoniwa. That is how we used to summon familiar spirits. Na inaweza enda kwa familia yote.
Ikizunguka tu.
Ikizunguka tu hivyo. Familiar spirit, it is transferable, na yenyewe inatafutanga next of kin, ni nani wa karibu. Huyu ameenda, ni nani wa karibu, inamuingia huyu pia. Huyo inaendenga tu hivyo kwa familia. Ndio maana utapata ya kwamba mtu aliweza kutumiwa familiar spirit ya umaskini.
Huyu mtu and all his brothers were doing very well, but the moment amekufa, someone will tell you ya kwamba the moment I lost my brother, the moment I lost my sister, biashara yangu ilianza kusambaratika. Ni kwa sababu ile roho iliyokuwa inamfanya akae hiyo maisha ya chini na sasa ameenda, imetafuta next of kin, na wewe ndio next of kin kwa sababu wewe ni damu yake.
Hey.
That is how familiar spirits work.
What?
For example, someone alikuwa kwa familia ambaye alikuwa anavuta bangi sana, na ilikuwa ni bangi ambayo imetengenezewa, yani ni ile ulevi ya kutengeneza. I think if I use ulevi
Itakuwa sawa.
So ilikuwa ni ulevi ya kusukumiwa.
Yes.
The moment huyu mtu hayuko, ameondoka, hiyo roho ambayo alikuwa ametumiwa, na kwa sababu ilikuwa imetumiwa under familiar spirit, inakuja kuingia watu kwa hiyo familia, inakuja kuingia mtoto kwa hiyo familia, inakuja kuingia hata ya kwamba some people will say like, hey, unaona vile ambavyo fulani anamtesa mkeo, hivyo ndivyo baba yake alivyokuwa anatesa mama yake.
Yes. Yes. Wow. Yes. Yes.
Na hii sasa ninaongea from the perspective of where I was. Kama ilikuwa imerushwa na ilikuwa imerushwa under familiar spirit, that spirit, huyu mzee akiondoka tu hivi, inaingia kwa mume, kwa kijana yake.
Yes.
Kijana yake anaanza kumisbehave, kufanya vitu ambazo baba yake alikuwa anasema. And some women will even come and tell you ya kwamba kabla nimpoteze babu yangu, hey, my husband was a good person.
Yes. Yes.
But the moment alipo babu tu alipoaga, and because you are not informed, you will think ya kwamba alikuwa anaishi na wewe vizuri kwa sababu alikuwa anaogopa baba yake. So, and that is why we always come here to educate people.
Yes. Yes.
Sikia, knowledge is power.
Si ndio? Eish.
And this is why if you na ndio maana nchi za Amerika ziko juu yetu.
Power. Eh.
In fact, somebody said ya kwamba ukitaka kufichia Mwafrika siri, eka kwa kitabu, eka kwa kitabu.
Weka kwa kitabu. Hapo hata iendea.
Most of us, we don't want knowledge.
Hapa hata iendea, lakini online hataiendea.
Yes.
Hapa hawezi guza.
Sasa sisi pia tumekuwa wajanja. We have come with online.
Eh.
If you cannot go there,
Tuko hapo online. Tuko hapa YouTube.
tuko hapa. Yes. Sasa unapatanga ya kwamba hiyo roho ya baba yake imemuingia kwa sababu ni roho ambayo ilikuwa imetumiwa baba yake, na sasa baba yake hayuko, ikatafuta next of kin, ikampata mume wako.
Yes. Aha. Okay. Eh. Yes.
Sasa anaanza kubehave exactly the way baba yake alikuwa ana behave kwa mama yake.
Aha. Yes.
So even and then you will even come to realize that ya kwamba familiar spirits,
Yes.
hata mtu ana ni kitu ambayo inajua familia inaweza ikakutafuta hata kama uko Amerika na ikupate huko because is a and then hata ikiwa huko, ikikutoka inaingia mtoto ama inaweza anza na mtoto, familiar spirit.
Na ikupate huko. Yes. Oh. Yes.
Na ukichunguza kwa undani utapata kwamba hii ni roho ya mtu ambaye aliwahi kufa katika familia. It is a familiar spirit. People are suffering from familiar spirit and they think that it is monitoring spirit. Maana hii ni ya familia. Hii ni kitu ambaye unajua mtu ambaye unaishi na yeye, mtu ambaye unajua anatoka mtu ambaye Ule mtu ambaye ulikuwa unaishi na yeye, mtu ambaye mlizaliwa na yeye, mkilelewa pamoja, aliweza kujua your weaknesses.
Yes. Yes.
Sasa ule mtu akitolewa kwa kaburi, kuna vile ana lama, yani kuna vile anafanyiwa.
Yeah.
So when he's coming to you, is not coming to help, is now coming to fight you, because that is how he has been summoned, ya kwamba akuje but anakuja in form of a spirit inside you.
Yes. Okay. Yes.
Yes.
Mm-hmm.
So even some of these politicians that we see around, the spirit that is in them, sio roho yao, they are very weak, but they have borrowed familiar spirits
To operate.
to operate in that area.
Mm-hmm.
So unapata ya kwamba fulani alikuwa na behave hivi, alipoenda mwenye amebaki ni kama yeye, ni ile roho.
Yes.
Kuna watu wanakujanga kule kutafutiwa roho za, walikuwa wanakuja kule kutafuta roho za watu ambao walikufa.
Eish.
So hawako peke yao tena, ni roho za watu waliokufa ndio zinawaelekeza, ndio zinawaongoza.
Yes.
And such people, even their death is not easy, kwa sababu you cannot kill a dead man.
Okay. You cannot. By the way, huwezi.
Hey, kwa sababu we unaona huyu mtu ako sawa, lakini is already dead.
Huwezi. Yeah. So kumaanisha mtu mwenye anaishi na familiar spirit na ule mtu ulikuwa unaongelewa kuchemushwa wako the same.
Yes. Wanakaribiana kabisa.
Okay.
The only difference ni kwamba huyu kinachomtawala ama kinachomuongoza ni ile roho ambayo imetolewa hapa, inamjua vizuri.
Yes.
Yes.
Yeah.
Kwa familia, kwa jamii, hata kwa kazi.
Yes.
There are some people who will be like, when they are going to marry, utasikia tu when they go there they will provoke spirits.
Yeah.
Lakini sasa my challenge, shida ni kwamba hizi vitu ziko na muda,
Ni ya muda tu kidogo.
ni ya muda. Acha nikwambie, even 20 years ni mingi wakati hujaingia katika uganga na uchawi. Ukiingia huko, hey, 10 years, 20 years ni kidogo sana, because you will even be counting.
Nasema na nilipewa 10 years ya kwanza.
Yes. Yes.
Ya pili, ukifika imefika tatu, uko like kutaendaje?
Yes. Yeah, hata we mwenyewe unaanza kukonda kwa sababu ya mawazo ambayo uko nayo.
Mtu anakondanga.
Yes. Acha nikwambie, the enemy will not give you anything for free.
Ehe.
Ukiona, thank you Jesus. When shetani akikupatia kofia, atahakikisha amekukata shingo, ukose mahali pa kuvaa kofia. Akikupatia viatu, atakata miguu yako, ukose pa kuvalia viatu.
Ukose pa kuvalia viatu. Wacha nikae kwa Mungu penye nitapata viatu na mguu.
Manake, and then kwa sababu unajua kule pia unapewanga instructions when you come to this place and this familiar spirit.
Eti ulisema eti kuingia hapo kwenu wakati mtu aliingia, alikuwa anaingia, wacha si tu kuingia. Kuingia kwa shrine, mtu anaingianga na kinyuma nyuma.
Yes. Yes.
Ulisema inamaanisha nini? Kuna time ulisema hiyo kitu.
Hiyo ilikuwa, in fact, hizo ndio tunaitanga basics.
Oh, huko.
Yeah. Wakati ambapo umekuja ufundishwe, unaambiwanga jambo la kwanza, utakuwa unaingia pale na mgongo.
Na mgongo.
Anytime, anytime ukistukia umeingia na mbele, punishment.
Na ukitoka? Tuibie siri kwa sababu ulikuwa na unatuambia masiri, lazima hii pia utuambie. Nikiingia na nyuma nyuma. Okay, nyuma nyuma wachana naye. Nikiingia na mbele mbele, nini ita happen punishment?
Punishment unaweza ukaambiwa kwamba you could even be told ya kwamba this week you are not going to eat.
Aya.
Ni kama shule. Unaweza hata ukafukuzwa. Kama vile ambavyo mtu anaweza enda kwa shule na afukuzwe kwa sababu ya kufanya tendo fulani. Hata huko ungeambiwa kwamba tunakufukuza ama nini. Na kama ulikuwa umeletwa na watu wako, lazima walete kondoo fulani ichinjwe,
Nikuulize swali lingine.
ikusimamie.
Mbona waganga wanalishanga kuku ya yellow? Kuku ya yellow iliwahi kuwa kwa hii dunia?
Haya, acha nikwambie. Kwa watu najua kwamba most of people have never been there. But if you enter kwa hiyo shrine, utakutana na kuku ya yellow.
Kuku ya pink.
Utakutana nayo huko.
Kuku ya pink.
Utakutana nayo huko. Ukiingia huko. And that is why acha
Mimi sijaona. We, ngoja.
nikuambie. Eh?
Wewe umeona kuku ya pink? Wakati ulitoka huko sasa umeipatana nayo?
Huku haziko.
Kwa hivyo hiyo sio kuku. Niambieni.
Huku haziko.
Najua nimekatiza show. Niambieni. Wewe umeona kuku ya pink wapi? Nipigie picha uniweke hapo nikupewe 10K.
Baba, ukiingia huko utaona.
Kuku ya pink.
Ukiingia pale. And that is why
Ina ni noma.
kuna jamaa alikuja huko akatuambia kwamba aliambiwa the same same thing ya kwamba tunataka the same same jogoo ya yellow. So the following, so akaambiwa kama uwezi, you have to pay for it, unalipia.
Oh.
Yes, unalipa juu itatumika. So kesho na akaambiwa keshowe ukuje time fulani is when we are going to conduct nini hiyo kitendo.
So nyinyi ndio mnatafuta hiyo kuku ya yellow.
Iko si hata ya kutafuta.
Already iko, so kumaanisha hiyo sio kuku.
Ni ya huko. Ni kuku ya huko.
Hiyo sio kuku,
So huyu jamaa alipokuja the following day, akaanza kusema ya kwamba yeye anataka aone.
Yeah.
Akaambiwa ingia pale uone. Do you know that huyu jamaa vitu alikutana nazo apart from kuku ya yellow, alitoka kwa shrine bidi akimbizwe arudishwe.
Wacha.
Akasema, sitaki kuona, sitaki kuona, sitaki kuona.
Aya.
Maana yake ukitaka kuona, utaona kenye hujawahi ona tangu uzaliwe.
Unatishiwa kwanza. Unatishiwa.
Hata sio kutishiwa, utaambiwa tu enda uone, lakini because haujawahi kuiona ile kitu utakutana nayo,
Enda uone. Wewe na wewe hapo na wewe pia.
koza utakutana na hiyo
Kuku ya yellow.
kuku peke yake hapo ndani. Sasa nikuulize, kwa sababu unataka kuona kuku ya yellow, niingie huko nitoe nyoka zangu nje, ati nataka kuingia, hiyo nanifanyisha kazi gani?
Wewe ingia ukienda ukazionee huko.
Enda uone hiyo kuku ya nini, na hata ukipenda utaona zingine. Jamaa alikimbia mbio na akasema hataki kuona, karibu ageuke mwendawazimu.
Wa.
Yes. So hizo vitu ukienda kule ndani zipo, utaziona, na sio tu hii kuku ya kawaida hii.
Okay. Okay. Okay.
Hii ni kuku ambayo iko pale na kazi yake.
Oh.
Yes.
Hiyo hapo pa kazi yake nayo we. Ni sawa tu. So familiar spirit ni kitu inakomandiwa ifanya kazi.
Yes. Yes.
Si eti ni spirit ya hiyo familia. Ni kitu ilikomandiwa kwa familia.
Ni kitu ambacho kimewahi kuwa katika hiyo familia,
Lakini ilikuja after imekomandiwa.
after now imekomandiwa.
Okay.
Yes, inaongeleshwa, alafu inakuwa commanded, inakuja kwako.
Yes.
Na hii ni kitu itakutesa without even information, kwa sababu tayari ni kitu ambayo imekuwa pale.
Inajua, inakuelewa vizuri, inaelewa ni chakula gani.
Inakufahamu.
Yes. Mtu ambaye alikuanga anajua ya kwamba chakula chako kizuri ni hii na alikufa, roho yake ikiamuriwa ili kwamba ikuje ikutese, ikuingie, hata kama ni kupitia kwa chakula, itaingia kupitia kwa chakula, kwa your best food. Yes, maanake inakuelewa.
Oh.
So there are people who are suffering from familiar spirits. Hata kama ni mtu ambaye hata kama ni roho ya kifo, ni roho ya mtu ambaye ni wa hiyo familia na maybe alikufa kwa barabara.
Yes.
Sasa anaamuriwa ya kwamba na wewe ukufe kwa barabara kama yeye.
What?
So ni roho ambayo ni kitu ambayo imekuwa kwa familia. Hata inaweza kuwa tu sio tu mtu ambaye amezaliwa kwa familia, hata mfanyikazi ambaye aliwahi kufanya kazi kwa boma kwa muda mrefu na alikufa, roho yake inaweza ikatumiwa kama inataka kwamba ifrustrate marriage yako.
Yes.
Kuna vile ambavyo roho ya huyo jamaa itaweza kutumiwa kukutesa, maanake huyu mtu amewahi kuishi pale.
Okay.
Na ndio maana there are some people will tell you ya kwamba mimi nikiotanga tu nyanya yangu nikiwa mjamzito, mimba inatoka. Nyanya yake.
Yes.
Kumbuka ni nyanya yake.
Grandma.
Kwa hivyo hapa hakutumiwi. When we talk of familiar spirit, hatutumii mara nyingi mtu wa nje, tunatumia mtu wa karibu. Kuna mtu ambaye atakwambia mimi anytime nikiota kuka yangu najua kwamba hiyo wiki lazima mume wangu anipige. There are some people who will tell you kwamba mimi nikiotanga tu dada yangu ambaye alikufa na nilikuwa niende interview, najuanga tu hiyo interview itachukuliwa,
Ama unapata sometimes kitu mbaya ina happen.
kitu mbaya ina happen.
Yes.
So there are people hawa, there are people ambao walifail katika familia and sasa they are being used, their spirit karibu ikaribiane na mskule, karibu zikaribiane.
Oh, okay. Yes.
So roho ya watu ambao walifail inatumiwa kukufrustrate ukae maisha yao.
Ish.
Hiyo ni huku na kule kwingine umesikia kwamba ni roho ya watu ambao walifanikiwa.
Wow. Yeah.
So lazima we separate the two.
Oh.
Inaweza ikatumiwa kwa mabaya ama mazuri, but hiyo mazuri ni ya muda.
Ama mazuri. So huyu mwenye
Underline.
For a short while.
Yes, for hiyo period ambayo umepatiwa.
So unaenda na kipimo.
Yes. Na hii ya kuharibu maisha ya watu, huyo mwenye maisha yake inaharibiwa akiondoka, next of kin, kama ilikuwa imetumwa iharibie huyu ndoa na ni dada yako, inakuwa programmed kwa familia yote.
Yes. Yes.
The moment imeshamharibia huyu ndoa akatoka, hiyo spirit inaingia kwa mtu wa karibu na huyu mwenye ametoka. And that is why you will find ya kwamba msichana wa kwanza alitoka.
Lakini Yes.
Alipotoka akaenda, mwenye alikuwa anamfuata pia ametoka.
Yes.
Ni the same same spirit. When we are talking of a familiar spirit, we are talking about the same same spirit.
Aha.
And some people, because they are not well conversed with the knowledge, they will even think that it is a family pattern. They are working very close. It is only that hii tu ni ya watu ambao walishakufa.
Oh. Yes. Alafu sasa mtu ako like unapata huyu mtu ndio hiyo spirit ikuje, lazima kuna mtu amekosa, sio nyinyi waganga.
Yes.
Sio nyinyi, yaani sio waganga wanakosa. Kuna mtu mwingine amefanya ndio hii kitu ya mwisho.
Yes.
Ako na agenda fulani.
Kuna mtu ambaye amekuja ako na agenda.
Yeah.
Anasema ya kwamba katika ile familia.
Ye sio mganga. Ye ni former. Pole kwa kusema nyinyi waganga.
Yes,
Ye sio mganga.
Yes, huko nilitoka, Mungu alitusaidia.
Alikuwa. Alikuwa.
Nilikuwa.
So kumaanisha lazima kuna mtu atasema nataka kitu fulani happen.
Yes.
Ndio spirit ya mwisho. Okay.
Yes, ndio iamshwe. Lazima kukuje mteja ambaye asema kwamba mimi ni hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Nataka uzuri ama nataka ubaya.
Ubaya.
Sasa bei ya monitoring spirit pia ilikuwa tofauti na bei ya familiar spirit.
Oh, kila spirit iko na bei yake.
Yes. Kwa sababu monitoring spirit pia inachukua muda ili kwamba ifrustrate mtu. Lakini kuna mtu ambaye ako na haraka.
Yes.
Kuna na gold, silver na yes. So huyu mtu anasema ya kwamba mimi niko na haraka.
Sitaki kungoja.
Mimi sitaki kungoja kwa sababu umesema ya kwamba monitoring spirit lazima iende icollect information ilete.
Oh. Ndio mjue what next.
Hiyo mimi sitaweza kufanya nini?
Kungoja.
Kungoja.
Hii itanipea wakati mgumu.
Mi tu ni hii. Sasa huyu tu ni kwenda tu kuamshwa na kuanza na kazi kuanza.
Another question, maybe mtu anaweza kuwa anajiuliza, now that mna deal na spirits, mlikuwa mna deal na spirits.
Yes.
Zingekuja maybe pia nyinyi kuwa torment usiku spirits zenyewe, ama maybe upate kule imeenda imemaliza kazi. Okay, sio kumaliza. Kule imeenda yule mtu, kwa mfano, umesema itaingia kwa huyu mtu na maybe ijakuwa summoned kwa familia nzima. Huyu mtu akifa itaenda wapi?
What happens is this. Unaona kama kwa mfano mtu anauza mboga ama mtu anauza nyanya kama mandazi.
Mandazi ama
Lazima ajue challenges za mandazi. Kwa hivyo yeye, there were some things that were happening but we were taking them simple because hiyo ni huko job unaweza stukia umekatwa na kisu ukikata mboga. Yes.
Ama umechomeka na mafuta ukipika mandazi pale kwa barabara.
Yeah. So and then there's something called protection.
Okay.
Na ndio acha nikwambie, mara nyingi waganga wengi kuna mahala, kuna vile ukikuja, kuna vitu ambazo hao hawatafanya direct, watakupatia mwelekeo. Kwa mfano, kuzika maisha ya mtu, kaburi imechimbwa. Kama tu unaona tu church, si ndio? Yaani mtu akikufa, si kuna ule mwenye anarushanga nini ya kwanza, mchanga ya kwanza kwa kaburi, utaambiwa rusha mchanga.
Yeah.
Na ndio maana inachukuanga muda mwingi before mapepo yaanze kutorment mganga mwenyewe.
Oh.
Yes.
Kwa yeye alikuwa part of it, but kuna part ya kucheza.
Kwa Yes. Anajua a very critical part ya kucheza.
Ehe.
Umekuja kuua mtu na kioo.
Yes. Kwa mganga.
Yeye atakuitia huyo mtu, alafu atakwambia chukua kisu, dunga hiyo kioo.
Hey. Yes.
Nani ameua?
So mganga anajifanya anakusaidia, kumbe anakuweka kwa shida.
Si
Ah, waganga na watu.
mmemuua nyinyi wote.
Ehe.
But hata kwa kesi ya kawaida, ukisikia kwamba kuna mtu ambaye alipiga simu fulani atokezee na kuna mwenye alienda kumaliza huyo mwenye alienda kumaliza, kesi yake inaweza kukua zaidi ya mwenye alipiga
Simu.
Anasema mi niliambiwa tu nimpigie simu, I didn't know aende mahali fulani, sikuwa ninajua, lakini ule mtu amefanya kitendo.
Yes.
And then number two, kuna vile ambavyo pia waganga wanajua kujiprotect for a while.
Oh.
So hizo vitu mbili zinahusika katika hiyo jambo.
So kumaanisha hiyo spirit yenye mtu aliyekufa ikienda ikirudi itampata yako sawa.
Itampata, maanake kuna vile anajiprotect.
Ashaji nini? Na maybe mkajipata at one time, maybe kuna spirits zimerudi, na maybe amweze kuzifungia, mnafanya nini?
You know what happens is that pia kuna waganga ukufa katika hiyo kazi.
Oh.
Yeah. So alafu najua nini, baba? Kuna msemo, sijui ni msemo inasemanga ya kwamba siku ya kukufa nyani Miti zote Huteleza.
miti zote huteleza. huteleza.
Kuna mganga unaweza enda mahali kufanya uganga na kumbe kuna mganga alikuwa hapo awali and this mganga was very dangerous, my friend. Pia wewe unaweza umia hapo. Yes. So hizi vitu wanga kuna tu uliambiwa umepewa monitoring spirit ya kukutengeneza mali, but kila usiku masaa fulani lazima uingie kwa room yako fulani yenye mtu yeyote afai kuingia. Sasa wewe umeingia huko, unastukia kumbe uliacha mtoto kwa room yake.
Mtoto ashaifika.
Yeye alishatangulia huko.
Ashakuja kwa room tembelea.
Ama hata alitoka huko akaingia kwa hii room kulala. So unajikuta ya kwamba that is a bad day. And then another thing, pia watu ambao wanga tulikuwa tunawafanyia mambo haya, amepewa ya utajiri, but do you know the more anapata pesa, some of them, the more anapata pesa, ndio the more wanaweza stukia wamekuwa kichwa ngumu hadi kwa mganga mwenyewe anaona sasa huyo mi ndio ninampelekeanga 20,000, 50,000. So hata huyu mganga akimuita, I don't know where that thing could come. There are some people wangekuja pale na waambiwe maagizo ni hii, lakini wanapoanza kunawiri wanakuwa kichwa ngumu hata kwa mganga. Wanaambiwa there is something I said, I will come, nitakuja, nitakuja. Hivyo ndo unapatanga biashara ya mtu imeanza tu kusambaratika. Within one month huyo mtu amepoteza kila kitu. Within 2 months hata huwezi ukaamini ya kwamba huyu ndiye alikuwa the owner of that big shop in town. Ni kwa sababu kuna vile ambavyo alikosea. Acha nikwambie, kwa uganga hakuna reverse gear. Ukikosea umekosea.
Na ni hivyo.
Na ni hivyo.
Uwe.
Hata kwanza unaweza enda kuomba msamaha, mababu wakatae, waseme huyu hatumtaki, atoke aende.
Wacha.
And they could even speak to us before huyo mtu afike. And the spirits that is in the shrine, they could do inaitwaje, screening ya mtu. By the time unafika kwa shrine, unaambiwa kwamba please usiingie hapa. And do you know that people who do witchcraft au wenye wanafanyiwa hizo vitu, kuna maroho ambayo pia huwa inatembea na wao pasipo wao kujua ya kwamba kuna roho inatembea na yeye. Aliambiwa kwamba asifanye hii, asifanye hii, asifanye hii. Kuna watu ambao umeambiwa kwamba wewe every month ukipata faida yako utakuwa unatoa 20%. Na kwa sababu mganga ako Kisumu na wewe uko Nairobi, wewe end month ikifika unasema uongo ya kwamba haikukuwa hivyo. Some of us, Some of these people, they could come and by the time wanafika kwa shrine, nini ishaongea zamani, hiyo roho ambayo ilikuwa inatembea na yeye ishasema kwamba anakuja, lakini anakuja kuwadanganya.
So ushapigwa screening kitambo.
Yes, before hata uingie. At times hata unaingia hivi na unaambiwa, "Wewe usitudanganye." Mganga na ukila anakuambia hivyo, "Tulikuwa tunakuambia hivyo." Ama unakuja unaanza, by the time unakuja, ile kitu ambayo uliambiwa kwamba usifanye na ulifanya, by the time unafika unaambiwa, "We hata usiingie hapa," unazuiwa na huko because umeshaharibu sheria na tushajua when we were there, tushajua kwamba huyu aliambiwa kwamba asiwahi kulala kwa kitanda.
We.
Huyu aliambiwa kwamba akioga kuna mahala ambapo asioshe. Sasa yeye ameenda amefanya. By the time unafika unaambiwa, "We don't have any service for you, go back."
We.
Restrictions ziko katika uganga, na ndio maana neema ilikuja huku kwa Mungu ni kuzuri. Huko hauwezi ukadanganya, yani ukishaambiwa kitu umeambiwa kitu. Hata ukimkuta mganga ambaye anakuambia kwamba matibabu yako ni 10,000, lakini nitakukatia 5,000.
Nitakatia 5,000.
Eh, huyo hakuna kitu ambayo umeenda kupata hapo, hakuna.
Amekudanganya.
Amekuchezea. In fact, sio mganga halisi. Huko tulikuwa tunaenda na instructions, huyu atoe kitu fulani.
Na ni hivyo.
Na ni hivyo. Hata kama ataenda kukopa, aende akope alete hiyo kitu. Ameambiwa ng'ombe ndiye alete. Na unajua kuna sacrifices za kufanya kwa madhabahu na kuna sacrifices sasa za kupea mganga mwenyewe zake. Sasa they are two different things. Hii ni ya matibabu yako.
Ni kama tu ya upasta.
Yeah. But hii
Hii unapea pasta ya shukrani na nini, hiyo ingine hiyo kwa madhabahu pale.
Yes, hiyo ingine eka pale.
So mganga tu alikopi wachungaji.
Is like walikopi bana.
But hiyo ni ya kishetani na hii ni ya Mungu.
Eh, ile ni ya kishetani because of the things that happen in there. Many people's lives are being destroyed through uganga, through uchawi. So familiar spirit ni mbaya kuliko hata monitoring spirit. Kuna watu watakuambia kwamba mimi baba, kile ambacho nilikuwa naona kwa ndugu yangu ama kwa baba yangu ndiyo kimenitokea. Kumbe ni ile roho ya baba yako ambaye alikuzaa na kuelewa, anaelewa kila kitu, ndio imeletwa. Acha nikwambie, mtu ambaye umeishi naye kwa miaka mingi anajua jinsi ya kukuangaisha kuliko mtu ambaye haujawahi ishi na yeye. So that is how monitoring spirit works.
Sasa mtu ako like, mchungaji ametueleza, yes, tumeelewa, but now tunataka tujue the solution ama how tunaweza jiprotect kutokana na vitu kama hizo.
Jambo la kwanza, for you to be protected, unamhitaji Yesu.
Hivyo tu.
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukisha mpata huyu Yesu, your service to God also matters. Your service to God, service vile ambavyo unatumika kwa Mungu, hata inaweza kuwa ni huko nje, uko kazini, na kuna mahali ambapo unaona kwamba kuna need, kuna mtu wa kusaidia, but pia huyu mtu wa kusaidia lazima ukuwe na discerning spirit. Whom am I helping? Number three, watu waombe, wasome Biblia.
Yangu si unaona ndio hiyo pale.
Asante. Waombe, wasome Biblia. Number four, aki because of things that people have gone through, hawataki kusikia mambo ya wachungaji ama mambo ya maaskofu. Kama hauamini Kama hauamini mchungaji Nairobi, tafuta hata mwingine huko ushago. Because hata ama ule brother yako ambaye ni askofu, because kuna vile a lot of things have happened, lazima ukuwe na what we call spiritual covering, ambapo wakati ambapo unaomba you can share with the person na akuambie na aeke ile muhuri. Kazi ya mchungaji ni kuweka tu ile muhuri ya kwamba kile ambacho unaombea. Najua kwamba kuna wachungaji wengi ambao tumepotoka, but still kuna wazuri. We tafuta ule mzuri. Omba Mungu akupe discerning spirit to know who is the person. So hizo vitu nimeongea tano, na pia another things, your sacrifices to God also zinaweza zikakusaidia. Vitu ngapi?
Tano.
Tano. Wokovu, your service, Prayer,
Prayer. Soma Bible.
Pata mtumishi wa Mungu akufundishe, soma Biblia, na pia unahitaji pia Mungu akikusaidia pia bila kusurutishwa, bila kusukumwa ufanye. At times unaamua tu ya kwamba mimi nataka nifanyike baraka kwa nyumba ya Mungu. Hivyo tu.
We, wanasemanga hatuwapeangi sijui, oh, nyi kazi yenu kuongea, mtupe solution, sijui hakuna solutions, sijui nini, mmepewa. But now mtumishi, bado nataka tutengeneze muda bado tuongeleze vitu kiundani. Maana umefanya tu vizuri venye unakuja, unafunza nini. Mtu anauliza, wewe mwenyewe uko na kanisa? Ama uko na shrine? Nini uko nayo?
Mungu anatusaidia, tumeanza maombi ya kila Wednesday, alafu na ile ya monthly meetings bado inaendelea. Kwa hivyo na pia unaweza kuwa kwamba uko, in fact, KG is a very big family.
Yeah, KG ni family kubwa.
I have to confess that. Kuna watu ambao wako Murang'a, wako Meru, wako majuu. So Kama huwezi fika unanipigia simu.
USA.
If you are around in Nairobi ama Naivasha, you just make a call. On Wednesday tunakuanga na ibada that is in town, na tunashukuru Mungu kwamba tunakuwa. Amen.
So upee watu nambari ya simu penye watakupata.
Yes.
Ndio wakitaka kukuongelesha, wakuongelesha.
Yes, namba yangu ya simu ni 0722 72 78 67. 0722 72 78 67. Ukinikosa kwa direct line, ingia WhatsApp, maana pia huko at times huwa tuna safiri. Yes. Nashukuru sana.
Thank you so much, Apostle. I believe you have learned something kutoka kwa Apostle Sammy Akama.
Amen.
And I believe your life will never be the same again.
Will never be the same.
If you see those symptoms and whatever, utajua, okay, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, nilikuwa ninasikiza pale, ndio hiyo. So you have to be careful, ukae rada. Ukiona tu hivi, ingia kwa maombi, kwa magoti, kemea, tafuta mtu wa Mungu, shidwe hizo vitu zote tuziondoe, ndio familia zikuwe clean, au sio?
Amen. Amen.
I want to say thank you so much for always tuning in. Make sure you subscribe before you go and also share to your friends. Take the link, share pale kwenye WhatsApp, share pale kwenye Facebook ili watu wakaweze kuona na wakaweze kubarikiwa sana. So kama unataka kuonana na Apostle Akama, ndio namba amepeana pale, unaweza mpigia pale mkaweza kuongea 1 2, alafu mambo itakuwa fiti sana. Remember, sisi hatutumiangi AI. Sisi tunatumia sauti ambayo iko hapa, ndio hiyo unaisikia, au sio? Acha nikohoe. Umesikia? Kama ni AI inaongea pia nayo imekohoa. So thank you so much for watching. Let's meet in the next video, interview ama story. Nita sana. I love you. Bye bye. Wale watu wa Zambia tunawapenda sana.
Sana sana sana. Zambia tunawapenda.
Sana sana. Bye bye.